Taratibu zetu lazima uandike ruhusa. Sasa mimi bado sijaandika ruhusa.
Lakini kwenye tangazo mkuu tuliona ukisema kwamba leo
Sikutoa tangazo mimi, nilitoa tangazo.
Ndio kwenye linatembea.
tumeona kuna tangazo linatembea ambalo limeandika kwamba aidha Kawe, Iringa au Rungwe.
Aliyetoa tangazo mtafuteni muulizeni.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Umeingia woga labda kutokana na kauli ya jana ya Mheshimiwa Rais?
Hapana, sijaingia uoga. Utaratibu uko vizuri. Kwanza ngoja niwaeleze utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza, utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, huruhusiwi kuitisha press kutangaza nia. Kwa hiyo msinichuuze hapo. Chama hakiruhusu na hakijaruhusu. Kwa hiyo wale wote waliotumia vyombo vya habari kutangaza nia watakatwa wasipoangalia. Kwa hiyo kama mnanipenda msiniulize hilo swali. Kama mnipendi muache. Swali la ubunge achaneni nalo.
na unazungumzaje kauli ya Mheshimiwa Rais kwa yeyote anataka kutia nia kuweza kuandika barua?
Nimeipenda na ni nzuri sana kwa sababu lazima uachie nafasi. Hizi nafasi zipo. Nampongeza sana Rais Magufuli kwanza kwa shughuli. Kwa sababu gani? Leo mkurugenzi wangu sikaachia ngazi. Mkurugenzi wa Iringa DC, kwa sababu yeye katangaza nia kwenda kugombea Nyamagana. Na kisha tangaza na karusha vipeperushi kabisa. Sasa ukisoma taratibu na kanuni za chama, ngoja niwakumbushe. Kanuni za chama zinasema huruhusiwi kuitisha vyombo vya habari au presi kutangaza nia, huruhusiwi. Hiyo peke yake ina disqualify. Kwa kama wewe unampenda mtu, msiwang'ang'anize. Ni waombe waandishi wa habari, mnawachuuza.
Lakini tayari katibu mkuu wa chama aliwaruhusu watia nia kwenda majimboni, na tayari mlezi wa Chama cha Mapinduzi akiwa hapa Iringa mjini Pinda aliruhusu watu kuweza kutangaza nia. Labda unaenda kinyume na kauli hiyo?
Hapana, so, we soma, mimi nakufundisha kanuni Francis, ndio maana unamhoji Magumashi. Nakufundisha kanuni. Kanuni zinasema usiite waandishi wa habari kutangaza nia.
Unatangazia wapi hiyo nia sasa kama uite waandishi wa habari?
Wote mtatangazia ukumbini pale kwa waandishi wa habari, lakini kupita pita unaruhusiwa
Sasa unapita pita wapi?
kwa wananchi.
Na unapita kwa ajili ya nini?
Kwa wananchi.
Hiyo ina tofauti gani na kutangaza nia?
Tofauti ya kutangaza nia ni kama hivi, ukiitisha waandishi wa habari ukitangaza nia ni kosa kwa kanuni ya Chama cha Mapinduzi. Ni kosa kubwa sana.
Unadhani labda pengine mkuu, ile tangazo lilo, ngoja kwanza, lile tangazo lililotoka linatosha kwamba pengine kukutangaza kwamba mkuu umetangaza nia ama?
Na wewe umetangaza eh? Tangazo lile lilikuwa la press. Nadhani afisa wangu wa habari anatakiwa ahojiwe vizuri sana. Kwa nini alilirusha?
Hofu hii mkuu wa wilaya inatoka wapi? Kwa sababu mwanzoni kwamba
Sina hofu. Yaani wewe unaniona na hofu?
naona kwamba kauli ya rais kama imekutia hofu.
Kwani nikitangaza si bado nitaondoka tu DC? Yaani wewe unadhani mimi nitabaki kuwa DC milele? Hapana Francis.
Sasa kwa wale watu wa Iringa mjini ambao walitegemea, labda watu wa Iringa mjini, watu wa Kawe na watu wa Rungwe ambao walitegemea kwamba leo wangesikia mkuu wa wilaya unatangaza, hauoni kama unawachelewesha kwamba wanashindwa kufanya maamuzi sahihi kwamba nani ambaye
Kwa nini? Kuwachelewesha ni raha zaidi. Kuwachelewesha ni raha zaidi kwa sababu ukiwatangazia chochote saa hizi wataanza kukutafuta na kukupigia simu. Unajua sisi chaguzi za ndani hizi zina kazi kweli
Kwa hivyo unaogopa kupigiwa simu na wapiga kura?
sana, kwa sababu wanaomba hela.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.